Jeshi la polisi mkoani Tabora limefanikiwa kuanza kudhibiti mtandao wa wizi wa vyuma vya kingo za barabara baada ya kuwakamata watu watano akiwemo mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Omari Isa, mkazi wa Singida, ambaye anadaiwa kuhusika na wizi wa vyuma hivyo katika mikoa ya Simiyu, Singida na Tabora. Omari Isa au jina maarufu la Mtipa na wenzake wamekamatwa na kikosi kazi katika ofisi ya polisi Tabora wakiwa mkoani Singida, wakidaiwa kujiandaa kwenda kuiba vyuma vingine kwenye barabara mpya ya Mwigumbi mkoani Simiyu. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora amethibitisha hilo na kudai kuwa kikosi kazi hicho kiliwakamata watu hao watano wakiwa tayari na vyuma hivyo guardrail walivyovifungua katika barabara za Nzega Tabora na Nyahua Tabora ambavyo walikwenda kuviuza kwa wakandarasi wengine.
Walikutwa na vyuma 18 vya kingo za barabara, yaani hizi guardrail, na walikutwa na vipande vitano vya vyuma ambavyo vilikuwa vimeshakatwa. Taarifa hizo tulizipata baada ya kuwahoji hawa watuhumiwa ambao tuliwakamata watano, na waliweza kutueleza maeneo ambapo vyuma hivyo walivitoa. Walidai kwamba walikwenda kuviuza kwa wakandarasi ambao wakandarasi hawa huvitumia vyuma hivyo kuvifunga kwenye miradi mingine ya barabara hasa za mkoa wa Singida. Ni baada ya kushinda zabuni na tenda za TANROADS. Wakandarasi hawa walitupeleka na kutuonyesha maeneo ambayo wameyafunga vyuma hivyo. Huyu anaitwa Omari Isa Mtipa, yeye ni miaka 38, ni mkulima, ni Mnyiramba na mkazi wa Kindai mkoa wa Singida. Katika uhalifu huu unaoendelea wa miundombinu, na sasa hivi tunamshikilia, tunakamilisha uchunguzi. Tukikamilisha uchunguzi wetu mapema, tutampeleka mahakamani na jaji ataenda kuendesha mashtaka wa serikali, wataandaa mashtaka na kumpeleka mahakamani.